Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pia napenda tu kukuletea ujumbe wa siku ya leo ya kwamba unatoka katika Yohana 3 mstari wa 16, kiasi kwamba yaweza kuwa waga unausikia hata kwa mahubiri, hata kanisani ulishausikia, lakini ujue ya kwamba neno la Mungu li hai na neno la Mungu ni jipya, na pia neno la Mungu lina mafunuo yake. Hivyo basi, jinsi ambavyo neno la Mungu linavyosema katika hiyo Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivyo basi, ndugu mtazamaji na yule unayenisikiliza, ya kwamba siku ya leo napenda tu kukukumbusha ya kwamba Mungu mwenyewe alimtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kiasi kwamba si kwamba ulimwengu jinsi unavyochukulia ya kwamba aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe akanipenda mimi, ndio maana akamtuma ili kusudi akuokoe mimi na wewe. Hivyo basi, jinsi ambavyo Mungu mwenyewe hakupenda ya kwamba tupotee, hakupenda ya kwamba upotee. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, Mungu mwenyewe hakupenda kabisa mwanadamu upotee, bali alipenda ya kwamba Yesu Kristo aje akuokoe ili kusudi upate kufikia uzima wa milele. Tuna uzima huu tulio nao ndugu, lakini ujue ya kwamba kuna uzima wa milele ambao inatakiwa umwamini Bwana Yesu. Ukishamwamini Bwana Yesu, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akishakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi ya kwamba uko kwenye shida gani, haijalishi ya kwamba una matatizo gani, kiasi kwamba Yesu mwenyewe akiingia ndani yako, yeye mwenyewe hufanya njia pasipo na njia. Maana kinachotakiwa ni wewe tu umwamini Bwana Yesu, ni wewe tu umpokee Bwana Yesu, useme ya kwamba niko mahali hapa Bwana, maana wewe Bwana ulikuja kwa ajili yangu, niko mahali hapa, nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu ataingia ndani yako na hata atafanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Haijalishi ya kwamba familia yako inatesekaje, haijalishi ya kwamba unasumbuliwa na magonjwa, haijalishi ya kwamba unateseka kwenye ndoa yako, haijalishi ya kwamba familia yako iko katika huzuni, Bwana Yesu yuko tayari kukusaidia. Kinachotakiwa ni wewe tu umwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu. Uamini ya kwamba Mungu alimtuma mwanae wa pekee ili kusudi akuokoe wewe na mimi, kiasi kwamba akishakuokoa Yesu mwenyewe ana njia na hata ana jawabu juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ukumbuke ya kwamba katika Warumi 10 mstari wa 9 inasema ya kwamba ukimkiri, kwa sababu ukimkiri Bwana kwa kinywa chako, mkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kinachotakiwa wewe ni kumkiri Yesu.
Mwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu yuko tayari kukusaidia. Haijalishi ya kwamba una shida gani unayopitia, haijalishi ya kwamba uko kwenye ugumu wa aina gani, lakini yeye tu anachotaka ni umwamini, umkiri, aingie ndani yako, afanye mabadiliko, na hata jinsi unavyoteseka, Bwana Yesu ndiye ana majibu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Sitakuwa na mambo mengi kiasi kwamba ujumbe wetu uko katika hiyo Yohana 3 mstari wa 16, kiasi kwamba ukisoma huo mstari wa 16 wa 17, kiasi kwamba utaelewa zaidi ya jinsi Mungu mwenyewe alivyomtuma mwanae aje akuokoe, na lengo lake ni tumwamini yeye, tuupokee uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Hivyo basi, wewe uliyesikia ujumbe huu, wewe uliyekuwa pamoja nami, unayenisikiliza, unayenitazama, yaweza kuwa kuna mahali ambapo unapitia, unakuwa na maswali mengi, unajiuliza ya kwamba nifanye nini, nipitie wapi? Lakini sasa siku ya leo napenda nikukumbushe ya kwamba hapo ulipo uliyesikia ujumbe kama huu, kiasi kwamba Bwana mwenyewe ana makusudi na maisha yako, na ikiwa uko tayari kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu, karibu sana. Karibu sana. Na pia nitapenda kuomba na wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu. Nitaomba na wewe jambo lolote ambalo linakusumbua juu ya maisha yako, jambo lolote ambalo linakutesa, Bwana Yesu yuko tayari kukusaidia, maana yeye mwenyewe anakutazama, anakuangalia mahali ulipo, kiasi kwamba unasikiliza neno lake, unamsikiliza yeye ya kwamba yuko tayari kukusaidia, kiasi kwamba ni wakati mzuri sasa tunaweza omba pamoja na wewe unayenitazama, unayenisikiliza. Fumba tu macho yako tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule, jinsi ambavyo amefuatilia neno lako, jinsi ambavyo amelisikia neno lako. Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba ameshaamini ndani ya moyo wake ya kwamba wewe Mungu ulimtuma mwanao, ulimtuma ili kusudi aje amuokoe. Kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana Yesu, onekana ndani yake, fungua ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, na achilia ndani yake nguvu za Roho Mtakatifu zikamfungue sasa, zikamfungue sasa kwa jina la Yesu Kristo. Anayeteseka na ndoa yake, anayehangaika na familia yake, kwa jina la Yesu Kristo, anayeteseka na watoto wake, Yesu jidhihirishe ndani yake kuanzia sasa. Ninatuma nguvu ya uponyaji, ninatuma nguvu ya uponyaji ndani yake, maana neno lako linasema hulituma neno lako huwaponya. Kwa jina la Yesu Kristo, apokee uzima, apokee kufunguliwa, apokee ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naamini ya kwamba tumekuwa pamoja, tumesoma neno la Mungu, tumeomba, na kiasi kwamba uamini ya kwamba umeshapokea, uamini ya kwamba Bwana Yesu ametawala ndani yako, uamini ya kwamba majibu yako utayapokea na kwisha umekwisha kuyapokea, kwa sababu unapoamini tu ujue ya kwamba umepokea ushindi ndani yako. Napenda tu kukushukuru uliyenisikiliza, napenda tu kukushukuru wewe unayenitazama, ya kwamba sasa mimi napenda nijitambulishe kwako. Kwa jina langu ninaitwa Christine Richard Magoti, na pia napatikana katika Sirari, sehemu inaitwa Kuiwale. Kanisa letu ndio liko mahali hapa. Hapa ndipo tunapomwabudia Mungu wetu, tunapomwabudia Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa akaja kwa ajili ya kutuokoa. Karibu sana, karibu sana. Ukifika Sirari mahali hapo, ulizia hata watu wa boda wanaweza kukuleta. Useme tu ya kwamba ninaenda Kuiwale, kiasi kwamba ukisema unaenda Kuiwale hauwezi kupotea. Sisi tuko mahali hapa. Karibu sana katika ibada zetu. Karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Na pia napenda kutaja namba yangu, wewe unayenisikiliza, unayenitazama, Ya kwamba namba yangu ya Voda inaanzia 07 53 78 34 14. Naweza rudia tena ya kwamba 07 53 78 14. Narudia tena kwa yule ambaye hujapata vizuri, 07 53 78 34 14. Karibuni sana, asante.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.